No more silence, no more fear for the phishers with the fake idea. We see the scams, we know the tricks. We are the firewall, we are the fix. Password strong.
And to guide us on this vital conversation, we are joined by incredible expert and true champion for digital rights of Tanzanians, and I'm talking about Revinah Remigius. So, Miss Revinah, welcome to our podcast. And for our listener, could you please tell us a bit about who you are and what your journey led to you are dedicated your work to digital privacy?
Thank you. Thank you, Alex. Well, as the host introduced me, my name is Revinah Remigius. Currently, I am many things, but a brief on what is related to this podcast. I'm a digital system specialist at the Foundation for Civil Society, and I also advocate for digital rights, of course. And I am professionally a digital protection officer that represents my organization with the Data Protection Commission, PDPC. So I'm eager to be part of this amazing podcast, which is mostly to enable the youth or empower the youth to navigate properly the cyberspace and know their digital rights around their privacy, sharing the information with every platform that they engage with or anywhere they go. So I'm excited to be here and good luck to listening to us. Thank you.
Okay. Thank you so much for this powerful introduction. And it is clear this is more than just a job for you. Let's start right here. Ms. Revinah, when you say that digital privacy to the average person, let's say shopping, the one who shopping, who do shopping in Kariakoo or student at UDSM, what do you think they understand and what does it mean in simple way?
Okay. I'll just have to ask you, Alex, for the theme of this podcast, do we use only English or in Swahili too?
Okay, you can use both.
Okay. So natumaini kama podcast inavyosema Cyber Swahili, Cyber Swahili tunatumia, ningependa kutumia sana language yangu kwa ajili ya the most average Tanzanian, the most average Tanzanian.
Yeah, sure.
So nikisema digital privacy, what do I mean by digital privacy? Kwenye digital privacy kuna maneno mawili, kuna digital afu kuna privacy. Privacy ni kwa Kiswahili naweza nikasema nini? Ni utunzaji wa ubinafsi wa taarifa yako, maybe ubinafsi, yes, kuwa mbinafsi wa taarifa yako, right? So privacy means protecting your own data and not sharing it just anywhere or anywhere, and know the limits of you sharing your data and the capacity of what or the third party ambayo unashare naye data zako inakuwaje na yeye limits zake zikoje kwa ajili ya kushare hiyo data yako. So digital privacy ni ile njia ya ubinafsi ambayo tunatakiwa tuwe nao katika kushare personal information zetu kwenye mifumo mbalimbali ama platform mbalimbali. Naweza nikasema kwa mfano ya personal information, kwa sababu ukishasema personal information mtu mwingine anaweza asikuelewe personal information ni nini. Personal information kulingana na au personal data kulingana na the Data Protection Act ya mwaka 2022, ile act ya 11 mwaka 2022 ambayo ndo imeletea kuanzishwa kwa PDPC Commission ya Data Protection, Personal Data Protection Commission. Ina specify personal data katika viwanja vya kusema kwamba personal data ni kitu, ni kama jina lako, ni email yako, namba ya simu, jenda yako, taarifa zako za afya, taarifa zako za kuzaliwa kama siku, tarehe, mwaka wa kuzaliwa, hivyo vyote vinakuwa regarded as personal information. Maybe wazazi wako, vizazi vyako, bibi na vitukuu na yani all that data is very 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 personal data. Kwa hiyo kwenye privacy, unapoongelea privacy ni kwa namna gani ama kwa kiasi gani una una share hizi information na watu wengine, na je, watu unao share nao wanazitumia kwa madhumuni gani? Kwa sababu kwenye ulimwengu tuliopo sasa, data ni kitu ambacho very very critical na kinaweza kutumika kufanya vitu mbalimbali na kubadilisha mustakabali wa mambo mengi. Okay?
Okay. So thank you. As an expert, in your view, what are the biggest local source of data collection that Tanzanians interact with daily, or often without a second thought?
Okay. Naweza nikatoa mfano muhimu, or maybe the most relevant example I can give is when you just get into a company or an organization. Maybe you're there for a service, either you're there to meet someone, you're there for a meeting, or maybe you have attended an event, you have attended a conference somewhere. Yani unapoingia pale wanakuomba ujaze kitabu. Hata unapoingia labda mahakamani, unapoingia kwenye ofisi, unaambiwa jaza kitabu cha visitors register. Pale watakuomba jina lako, watakuomba namba ya simu, wanaweza wakakuomba hata gender, wakati mwingine wanaweza wakakuomba hata email kwa watu wengine pia. Kwa hiyo hizo ni information ambazo they are really personal na watu huwa wanachukulia kawaida. Another scenario ni when you visit maybe hotels, yeah, accommodation areas, unaweza pia ukaombwa such information, and it's up to you to question the people who are trying to collect your data as to why they are collecting it, and then do they have the proper setup or compliance for them to collect that data from you. Yeah.
Okay, thank you for this answer. And as an expert, we have all heard stories, different stories, for instance, about the harassment from mobile loans app that demands access to your entire contact list. Have you heard it?
Of course, we see something like TikTok sometimes. Ama there are some applications, of course, especially for mobile apps like MNO mobile apps, wanaomba access to your, yes, we see that.
So contact list. Okay, so maybe we should focus on those mobile loan app. Nimekutana na watu wanasema tunajiunga katika hizi kampuni ambazo zipo sasa hivi online zinakuambia jisajili, kopa, unakopa pesa and then baadaye ukishindwa kulipa au ukichelewa kulipa unashangaa wanamtafuta labda ndugu yako au bosi au mtu wa karibu.
Usha damu.
So wewe kama expert kwenye hii engo ya digital privacy unaweza unatushauri nini au ni vitu gani ambavyo tunasema hapa vinafanya violation ya privacy zetu sisi kama watumiaji?
Yeah. Okay, one thing I could say ni kwamba tuanze na compliance ya zile loan operators ama niseme microfinance au hizo kampuni ambazo zinatoa mikopo. Unapoenda kwenye kampuni ya kutoa mikopo, je, unahakikisha kuwa ile kampuni ina certificate ya ku process personal data? Na je, ina cover vipengele gani vya personal data? Je, wamejisajili kwenye Tume ya Taarifa Binafsi PDPC? Hapana, wengi unakuta hawajajisajili kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa enforced but mostly in bigger organizations. Kwa hiyo hizo organizations nyingi nyingi za chini hazijafanya hiyo compliance, na wanachukua hiyo hatua kwa sababu wanajua kuwa mtu anayekuja kwenye application ya au kukopa hela anakuwa ni mtu ambaye yuko desperate, kupata mkopo. Kwa na wewe ukiwa in the level of desperate and you need that money, whatever they will ask you, it's like they are taking advantage of you and of your vulnerability. Kwa hiyo wewe utakubali tu every condition ili upate zile hela. Mwisho wa siku unatoa access and without even probably reading their privacy notice na kujua how their privacy policy, jinsi wanavyo handle taarifa binafsi, kwa sababu matokeo yake hapo ndio watapata contact list zako, wataanza kuwapigia familia yako, maybe ukishindwa kulipa na kusababisha aibu, kuleta na niliani watu kuaibika hivyo. Yeah, so all those zinakuwa ni consequences. Kwa hiyo First and foremost, I think these loan organizations au companies zinatakiwa pia zi adhere to the commission and to the act as well, na wafanye hizo certification. Lakini pia I think this is also an issue of consumer protection, like the way they, I don't know if there is a body, naweza kusema these organizations should face maybe consumer protection compliances, like kuweza kuprotect nanili taarifa za wale wanaokopa hela kwao, lakini pia kuwe kuna enforcement labda ya policy on them not to harass their consumers, kwa sababu wale ni consumers wao na wanakuwa wamekopa kwao. Kwa hiyo ni service wanayoitoa, lakini they don't have the right to harass their consumers that way. Yeah, I think maybe the policy should also look at how they operate na nini kinafanyika, mfano mtu akishindwa kulipa, because we see even banks zinatoa mikopo, lakini banks hawafanyi that kind of harassment.
Okay, it is shocking how easily our trust can be weaponized. Naomba turudi. Nafahamu kwamba tuko na Cyber Crimes Act of 2015 na hivi karibuni tulishuhudia kwamba tuna Personal Data Protection Act ya 2022. So mimi kama mtu wa kawaida ambaye sina sana, sifahamu sana juu ya mambo ya ulinzi wa mtandaoni, can you clarify how these two laws are meant to protect us?
Okay. I believe the Data Protection Act came in to resolve some issues that could not entirely be covered within the Cybercrime Act. Kwa sababu ukiangalia cyber crimes zinaweza zikatokana kutokana na pia data, pia of course exposure of data au data breaches zinaweza zikasababisha cyber crimes, lakini pia nanili cyber crime law, I mean Cyber Crimes Act imejikita sana katika kudeal na makosa ya kimtandaoni, ama niseme ya makosa ya kimtandaoni, kwa mfano makosa ya kimtandaoni ama kesi za kimtandaoni za jinai au kesi za zozote zinazohusisha na matumizi mabaya ya mtandao. Kwa hiyo Cyber Crimes Act ni more of kumanage makosa yanayofanyika kimtandaoni, kwa mfano labda wizi wa mtandaoni, labda mtu akihack benki akaweza kuiba kiasi cha pesa fulani akaweza kufanya hivyo, ama nanili labda kumchafua mtu mtandaoni, kitu kama hiko, si ndio? Kuchafua mtu mtandaoni, yes.
Ndio.
Lakini Personal Data Protection Act ni inalenga katika angle nyingi tofauti pia. Personal data ni inamlenga yule mtu ambaye anayetoa data yake, lakini na yule mtu ambaye anachakata data aliyopewa, sawa? Je, anaichakata kwa misingi gani ama anaitumia kwa misingi gani? Kwa sababu mimi ninayetoa data naweza nikawa natoa data kwa uhalali na yule anayepokea kwa uhalali yeah, anaweza kawa anaitumia kwa uhalali, lakini pia imejengwa ili kwa ajili ya kuweka mifumo ama ya compliance juu ya mashirika ambayo yanachakata taarifa binafsi za watu wengi, mfano mabenki, mfano mitandao ya simu, ili kuweza kuwa na ile level of accountability kwamba mimi nina kama organization ninachakata data, taarifa binafsi za almost wananchi milioni 6 ndani ya nchi. Nikizitumia hizo taarifa vibaya, je, nini kitatokea kwangu? Au ikitokea nimepatwa na maybe data breach, je, inakuwaje? Na zile data nilizonazo nazitumia kwa matumizi gani? Hiyo nafikiri hiyo ndio way Data Protection Act imewekwa, na kwa ajili ya kunanili pia kwa ajili ya kuwalinda wale watu ambao wana taarifa zao binafsi zinatumika kwa matumizi ambayo sio sahihi na wanashindwa wakimbilie wapi ili kuweza au wakimbilie kwenye taasisi gani ili kuweza kusaidiwa ama kusaidiwa, yani mfano kisheria.
Okay, sawa sawa, nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Sasa hapo kwenye Cybercrime Act ya 2015 nataka nikuulize maswali machache kwa faida ya watu ambao wanasikiliza kwa muda huu. Kuna hizi kesi tatu, wewe kama mtaalamu unaweza ukatusaidia kutupitisha. Kuna ishu ya kwanza ni unakuta unapita mtandaoni, kumekuwa na utaratibu sasa hivi ambao naweza nikisema sio mzuri wa kuvujishwa kwa video za ndani, si ndio? Nadhani kama mtaalamu ushakutana nao, kama mtaalamu na kama mtumiaji wa mtandao wa kijamii unakutana nayo sana, kuvuja kwa video kwa ajili ya kutafuta trendi au kiki na vitu kama hivyo au maarufu mtandaoni. Sasa Cybercrime Act ya 2015 imezungumzia nini juu ya kitendo kama hiko kwa wahusika, na maybe kama kuna adhabu ni kitu gani ambacho kimedescribiwa kwenye hiyo act?
Okay. Naweza nisiwe very direct to what part of the act ambayo inaongelea hili swala, lakini naamini kuwa kwa mtazamo wa cyber crime law, like ukiunganisha na data protection law, unapoingia mahali popote penye kamera au nanili, panatakiwa kwanza paelezewe kabisa kuwa jengo unaloingia limekuwa na camera installation. Kwa hiyo unapoingia hapa, ina maana unatoa idhini ya kila kinachofanyika hapa kuwa recorded, si ndio? Lakini pia kwenye cyber crimes, of course, I'm not sure ni which of the two act, kuna sheria ambayo inaagiza kamera zisiwekwe mahali fulani, kwa mfano vyumba ambavyo viko so private kama bafuni au chooni, hakutakiwi kuwa na kamera maeneo hayo kwenye jengo lolote kulingana na sheria za Tanzania za data protection, au niseme labda cyber crimes, na inawezekana zimekuwa listed in both of the na pia mtu ambaye ana face unyanyasaji wa mtandaoni kutokana na video kuvujwa, inawezekana ikawa ni taasisi ambayo imehusikana na hivyo, kwamba umeenda kwenye hoteli na walikuwa labda wameweka CCTV kwenye chumba chako cha kulala au hivyo, ambapo hicho ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa.
Ndio.
Lakini pia inawezekana ni mtu binafsi umeingia naye wewe mwenyewe akakurekodi yeye mwenyewe, ndio. Kwa hiyo kwenye hizo kesi mbili hatua tofauti zinaweza kuchukuliwa.
Ndio.
Kwanza inabidi ufike polisi kutoa taarifa ama utoe malalamiko pia kwenye taasisi husika. Kwa mfano, tayari mtu anapokurekodi tayari amevunja Data Protection Act, Personal Data Protection Act, kwa sababu video yako ama picha yako ni mali yako, it is your personal data, haitakiwi mtu yeyote aitumie kwa matumizi mengine. Kwa hiyo mtu unaweza pia, kama ni organization, inatakiwa uende ukatoe taarifa kwenye Tume ya Taarifa Binafsi, na wale watachukua hatua kuanzia pale, na faini zinaanza kuanzia milioni 100 na kwenda kwa ajili kwa taasisi mbalimbali. Faini zinafika mpaka milioni 100 na kuendelea kama hilo kosa linafikisha kwa. Na pia hiyo kwanza ukifikisha lalamiko lako kwa taasisi husika, kama mfano Tume ya Taarifa Binafsi, lazima wataangalia ile taasisi, je, ina comply na Personal Data Protection Act, maana kwamba je, ina Personal Data Protection Certificate, yani imecertify au imefanya hiyo compliance. Kama haina hiyo compliance, ina maana kwamba hata adhabu inakuwa ni kubwa juu ya hapo, kwa sababu umetumia taarifa za mtu, taarifa binafsi za mtu bila idhini yake, na umetumia kwa matumizi mabaya, na bado hauna ile compliance ya data protection. Kwa hiyo hapo unakuwa umefanya makosa mawili na inakuwa inaleta adhabu kubwa of course zaidi ya yule ambaye tayari ana compliance. Kwa hiyo unapotoa lalamiko lako linasikilizwa na linafanyiwa kazi. Lakini pia kwa mtu ambaye ni binafsi, pia unaweza ukatoa taarifa pia kwenye hiyo tume na wakakusikiliza, walifanyia kazi, lakini pia na polisi pia.
sababu hiyo inakuwa pia ni crime tayari, hiyo ni crime ambayo inatakiwa iripotiwe polisi.
Okay.
Yes.
Okay, nashukuru kwa maelezo hayo. Oh, kesi ya pili, kumekuwa na hii tendency ya watu kutumia picha za watu wengine mtandaoni. Kumekuwa na swala limeonekana jambo la kawaida, mtu labda anatumia picha yako, anatengeneza akaunti, anaweka bila idhini yako na vitu vingine kama hivyo, anachukua video yako anapost kwenye social media bila idhini yako na vitu kama hivyo. Sasa imefika wakati mtu anaweza akatumia picha yako vibaya, maybe kuombea mkopo au kufanya kitu kingine chochote ambacho sio kizuri. Sasa hiyo imekaaje pia?
Naweza nikasema kwamba siku hizi sheria zimekuwa, naweza nikasema yani upande wa digital privacy hauja advance sana kwenye taifa letu, ama ni watu wachache ambao wanajua about this their rights in digital, na watu wachache ambao wako tayari kupigania haki zao. Yani kwa mfano niseme mimi nikienda kwenye event au harusi, unajua hata sasa hivi kwenye harusi ukiingia wanasema huku kama hutaki kupigwa picha kaa upande wa huku, ama kuna harusi nyingine kabisa waruhusu hata wewe upige picha zaidi ya wapiga picha wao, ndio. Kwa hiyo unapopiga picha mtu na wanakuwa wametoa tangazo kabisa, unapopiga picha mtu na ukaipost, hiyo tayari ni kosa bila idhini yake. Ni vile tu Watanzania kwa sababu unaweza ukaichukulia tu poa ukasema ah, basi hakumaanisha vibaya, lakini siku hiyo picha yako ikishatumika vibaya ndio utakapotambua kuwa I should have fought for this. Mfano, mimi siku moja nilikuwa nilioda tu maua, nilikuwa nampelekea dada yangu birthday yake, nimempa yale maua, nikampiga picha afu nikamposti labda status yangu mimi kwamba happy birthday kwa dada yangu, hivyo hivyo hivyo. Then yule mtu ambaye nimenunua maua kwake akaichukua ile picha yangu, akai screenshot, akairepost kwenye status yake. Of course yeye anataka ku attract more wateja, more nini, lakini ile nikiamua kuichukulia labda hatua ile, anaweza akapatikana na makosa kwa sababu ameipost ile picha bila idhini yangu. Mimi nimeweka kwenye status yangu, sijategemea yeye aichukue tena aiposti pale. Lakini mimi sikuchukulia vibaya kwa sababu ila nilivyoona hii nikasema this is a case ambayo a person can easily, kama mtu hajapenda anaweza kweli akachukulia hatua, but sikuchukulia hatua, anaichukulia tu poa kwamba huyu mtu anatangaza biashara yake, sawa. Hizi nanili, mnaenda masaluni, mnapigwa picha, wanatangaza nywele, picha zenu zinatumika, zinakuwa mtandaoni, watu ndo wanapata picha zenu kule, wanaweza kuzitumia kwenye applications. Kwa hiyo pia overexposure kwenye social media pia huwa inatuhatarisha in some way. Yeah.
Okay. So, kesi ya tatu na ya mwisho ambayo tutaiongelea leo ni kumekuwa kuna kitu kinaitwa cyberbullying ambayo kwa sijui ni ikeje kwa Kiswahili, lakini watu labda anatumia mtandao wa social media kuweza kuintimidate mtu mwingine, anamkosesha uhuru, labda anamsema, anafanya nini na vitu kama hivyo. Sasa na hii pia wewe unaweza ukaizungumziaje kama mtaalamu?
Cyberbullying sasa inatokea kwa mtu ambaye pia haelewi haki zake ama hazifahamu haki zake na anaweza kufall kwenye trap kirahisi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ndo amechukua video yako afu akakutishia akakwambia, kwa sababu tayari hiyo ni cyberbullying. Mimi nimechukua ninakwambia usiponifanyia hivi na kublackmail kwamba usipofanya hivi usipofanya hivi hii video naiachia huku, familia yako wataona, au nawatumia familia yako wote wanaona, babako mamako, vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku it narrows down to being careful na being skeptical, especially with video taking ama nanili, yani kupikwa kuexpose your personal data. Be very skeptical, uliza maswali. Mimi nakuja kulala kwenye hoteli unaniuliza nakaa mkoa gani, hiyo itakusaidia nini? Ama labda no, that is not even very personal. Probably labda unataka kujua vizazi vyangu na vizazi, hiyo sitakiwi hata Kukwambia yani, unatakiwa uulize hii data itawasaidia nyie kufanya nini? Je, mna mamlaka na compliance ambazo zinahitajika au setups in place kuwaruhusu nyie kukusanya this kind of data? Kwa hiyo organizations zinachukulia hivi vitu kawaida, lakini yani ninaweza nikasema kwamba organization ya wafanyakazi wowote zaidi ya 10 au watano inatakiwa pia iwe na data protection compliance, kwamba ninatumia kwa sababu tayari pale unapoajiri mtu unakusanya taarifa zake binafsi, jina, sijui email, phone number, wazazi, yani wale immediate emergency contact au next of kin, unachukua gender, wengine hadi blood group zile kwa ajili ya NIDA, kwa ajili ya probably insurance purposes, unachukua hadi history za ugonjwa kama una nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote especially kwenye sensitive nanili sensitive sectors kama afya hazitakiwi kuvujwa hizo personal data, yani hazitakiwi kabisa, kwa sababu zinaweza zikasababisha pia nanili naweza nikasema, what do they call it, inaweza ikasababisha kunyanyapaliwa kwenye community. Mfano wewe wakakujua leo una ukimwi, utakuwa unyanyapaliwa. Hata kazini unaweza ukakosa kazi yako kwa sababu ya kuvujishwa kwa taarifa zako binafsi.
Okay. Hapa kwa faida ya mtu ambaye anatusikiliza muda huu, nikirejea kutoka kwenye hizi sheria za matumizi ya mtandao au sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, hiki kifungu cha 23 cha kwanza kinasema mtu hataanzisha au kukadimisha mawasiliano yoyote ya kielektroniki kwenda kwa mtu yoyote kwa kutumia mfumo wa kompyuta kwa lengo la kulazimisha, kutisha au kunyanyasa au kusababisha maudhi ya kihisia. Endapo mtu atakiuka kifungu kidogo, atakuwa ametenda kosa na atawajibika iwapo atatiwa hatiani kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miaka 3 au vyote kwa pamoja. So from this statement, it show how serious it is. Maybe naona hapa kuna issue. Unaonekana sheria zipo, sema wewe kama mtaalamu, je, kuna kesi yoyote ambayo ushawahi kusikia watu wameweza kuchukuliwa hatua kutokana na maudhui yao ambao waliweza kuyaweka kwenye majukwaa tofauti tofauti ya mtandaoni?
Ndio, si tunaona the most recent case ya Jamii Forum wameweza kuweka maudhui kuhusu okay, naweza nikasema ile sio nanili, sio personal data. Tunaweza tukaenda maybe kwenye upande wa cybercrime, lakini wameweza kutoa maudhui ambayo hayaendani na nanili, na TCRA wameweza kutoa hilo tangazo na jukwaa hilo kufungiwa kwa muda kwa sasa bila kutoa taarifa kwa I think muda kama wa miezi 3 imeshatokea. Lakini pia kuna pia majukwaa mengi ya taarifa za mtandaoni yanafungiwa kutokana na kutoa taarifa ambazo sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku unapotoa taarifa isiyo sahihi unasababisha misinformation na disinformation, na mpaka ile taarifa inakuja kutangaza kuwa sio sahihi tayari imeshasambaa kwa watu wengi. Ndio maana ukiona majukwaa mengi ya taarifa ya habari yanasisitiza kwamba taarifa zote ambazo zinahusishana na majukwaa hayo zipatikane katika official pages. Usije ukakuta page nyingine wanakuwa wametoa kabisa official page zao kwamba ni hivi, kwa sababu na wao wakionekana wametoa taarifa zisizo sawa kwenye majukwaa yao wana hatari ya kuface legal issues ama legal compliances.
Okay.
Naweza nikasema pia hata kwa watu binafsi, sasa nahisi watu wanachukua hatua sana zikiwa ni organizations, probably wanaona they can gain from lawsuits, lakini pia niweze katoa mfano wa kuna kesi iliyotokea Qatar, iliface Qatar Airways, yani pale Doha kuna wanawake, kuna mtoto aliokotwa kwenye dustbin ya airport pale Doha. Kwa hiyo shirika la ndege la Qatar likachukua Ama uongozi wa Qatar ukachukua hatua ya kusimamisha ndege zote ambazo zilikuwa zinasafiri wakati ule, kuweza kuwasearch wanawake wote, kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mdogo sana, ilikuwa ndio alikuwa kama labda na siku 2-3. Kusimamisha safari zote ili kuwakagua wale wanawake kwa kuwafanyia vipimo ambavyo viko rigorous ili kuweza kujua labda ni nani aliyekuwa ameacha yule mtoto pale. Lakini kati ya wote ambao walifanyiwa hivyo vitendo ambavyo vinaonekana kwao vilionekana kama vitendo vya kiunyanyasaji, waliweza ku file lawsuit kwa Qatar Airport, na watano, I mean watano kati ya wote waliofanyiwa hivyo vitendo, watano waliamua kufanya lawsuit ili kuisue ile airport kwa ajili ya vitendo walivyofanyiwa ambavyo vilikuwa nje ya idhini yao na havikuwa sahihi kwao. Kwa hiyo walishinda hiyo kesi, honestly walishinda. Kwa hiyo inatokea inafatana na awareness ya mtu na sheria, kwa sababu pia walikuwa na msimamizi wao ambao alikuwa mwanasheria wao walikuwa wanasimamia. Kwa hiyo mtu ambaye anaitambua sheria yake, sheria za nchi yake, anaweza ama sheria around the digital space ni rahisi, lakini sasa kwa taifa letu watu wengi hawako aware. Mtu anajua ndio hataki kuiba nini, lakini hizi sheria za kidigitali zimekuja kwa wimbi kubwa wakati huu na watu wengi hawana uelewa, na naamini kupitia hii Cyber Swahili Podcast unaweza ukawafikia Watanzania wengi, hasa wenye hali ya chini, ambao hata ukienda tu pale unaweza ukakusanya data hata kizazi chake chote bila yeye kujua, na atakupa willingly, wala hajui sheria inasemaje, hajui digital rights inasemaje, hajui hata anaweza nikaenda mimi huko nikatumia bila yeye kujua kwa nini, kwa matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri hii awareness pia ni muhimu sana, hasa hasa ili watu watambue haki zao.
Yeah. So Miss Revinah, if someone listening right now and wants to do a 5 minutes privacy checkup on their phone, what are two most impactful settings they should check immediately?
Well, you should check which applications you're sharing your location with. And I can say applications nyingi unapoanza kuregister, they always ask for your location. Kwa sababu hapo ndipo inapoanzia location yako. Mtu akishajua location yako, they know where you go, they know where you are, kwa sababu you're with your device everywhere you go. So that privacy check is very important. Sharing your location unnecessary in mobile apps. And also kuna sites ambazo ukifika zinakuomba maybe we want to track nini. Okay, the most nanili ambayo naweza nikasema pia to access your gallery. Many applications, kwa mfano hata Instagram, TikTok, nini, they will ask you to access your gallery, au Snapchat, they will ask you to access your gallery. Do you give direct access or do you give limited access? Kwa sababu hizo options zote zipo, kwamba I don't want you to have access. Kuna applications zingine ambazo ndio zinakulazimisha, of course, and if you want the service you might adhere to that, but kuna zile ambazo zinaomba. And the third and I can say the last one from me is cookies. Those cookies in websites, you just accept, accept, accept. Those cookies are actually collecting a lot of information from you. Ndo scraping zinapoanziaga hapo, watu wanaotuma hizi random USSD messages, buzzing your phone na hizi bulk messages unazipata kutoka kwa maduka hata usioyafahamu. They do web scraping or they get all that information, phone numbers ambazo umesave kwenye Google, because Google is the most used. Kwa hiyo wanazichukua zile, then they start bombarding our phones with that. Kwa hiyo it's very important to choose your cookie settings ukiwa una visit any site.
Okay, very brilliant, simple and effective. So right now, thinking about the thousands of Tanzanians running business on WhatsApp and Instagram and other social media platforms, what the one piece of advice you can give them for managing customer data, like phone numbers and delivery location, ethical and secured?
Hello?
Hello, yes. I'm thinking about that because WhatsApp is quite different. You know, even when I think for an individual ambaye anashare information zake through WhatsApp, I think you should also look at what you're sharing, maybe share minimally. Kwa sababu hata unapo, we see many people are getting jobs via WhatsApp. Labda mtu anaambia, "Share me your CV." You send your CV. Inside your CV, there is your phone number, there is your name, there is your birth date, there is your gender. Every personal data about you is there in your CV, including that of your referees. Ndio maana siku hizi tunakuwa advised sana to share personal information za referees. Kama mtu anataka referees zao, akiwa interested with your CV, ana maana anaweza akakuomba baadaye, "Maybe I want to your referees," then you can provide, but not having them direct their information on your CVs. Kwa hiyo naweza nikasema there is not yet a direct way to protect data over WhatsApp currently, kwa sababu it might be even the fastest way people share personal data, the very, very fastest way. Yani WhatsApp labda na messages, yani it is the fastest way, kwa sababu mimi naweza nika forward hapa opportunity ambayo ina email ya mtu na phone number ya contact, ikasambaa within one minute, imesasambaa magroup 10, watu wameshambombard huyo mtu na ma CV na ma emails na manini. So like that is still really a big challenge, but na sio kwamba people do, maybe kuna hizi disappearing messages. Yes, that is one of something that you can do. Lakini kwa mfano labda ikifika muda, that is one of the things that can help. Ikifika wewe labda after end of day, kama umeshare tu information technical nanili sensitive, maybe ina disappear from that person's phone, also from, yeah, yours. Kama mtu ame set up disappearing messages, that could be something that is at least helpful.
Okay, thank you so much, Ms. Revinah. And it's time now for key takeaways and summary for our discussion. And for everyone listening, if you take away just three things from our conversation, let it be this. The first one, privacy is your right. It is not about hiding things. It's about your fundamental right to control your personal story. And the second thing, your daily action create a digital footprint. From using M-Pesa to ordering online, your data is variable. Be mindful of who you share it with and why. And the third and final, you have the power to act. As we just learned, simple steps like checking app settings, checking location, drastically improve your privacy and security. You are not helpless. And that captures the call for discussion, Ms. Revinah.
Yes, of course. Yes, of course. I've liked how you have summarized the 3 points, the three takeaways. They are really elaborative.
Okay. Before I let you go, Ms. Revinah, what is one final thought or word of encouragement you want to leave with our listeners and who are just starting with this journey?
Okay. Be aware of your digital footprint and what you share with the internet. Do not overshare. Yes. Do not overshare your information on social media. I can say that.
Wonderful put. And if our listeners are inspired and want to follow your work or learn more, where is the best place for them to connect with you?
I think you can connect with me based on LinkedIn. Yes, that is the best place you can connect with me. You can just easily get my profile by searching my name, Revinah Remigius. You won't find any other. So you can best connect with me there, see my profile and what I do. I think you'll get to know me better when you go to LinkedIn. Yes.
Thank you. And for our listener, your call to action is this. Pick one tip you heard today and do it. Check one app mission, have one conversation with a friend about this topic, start somewhere else. And please subscribe to Cyber Swahili Podcast so you'll never miss an episode.
Your quest is real, your purpose strong.